Tusonge mbele. Chama cha ODM kimejitokeza kuonesha kuunga mkono kilio cha kizazi kipya almaarufu Gen Z katika maandamano yanayoshuhudiwa nchini. Aidha, ODM imetangaza kuwafuta kazi wabunge wake 6 kutokana na wao kuunga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2024 bungeni licha ya kilio cha Wakenya. Hemed Abdallah ana taarifa hiyo.
Chama cha ODM kilicho chini ya mrengo wa upinzani Azimio hii leo kimelaani vikali mapuuza ya serikali ya Rais William Ruto licha ya kile wanachokitaja kuwa ni ishara ya wazi kwamba dau la zama.
We have the most callous, insensitive and obtuse regime in the history of Kenya. It is no wonder that chants of Ruto must go are ringing out all across our land.
Aidha, katika taarifa hiyo ya uongozi wa juu chamani, ODM inasema Ruto anajitia hamnazo na kinachoendelea, ila hii ni nafasi yake ya mwisho kuliokoa taifa lililoyumbishwa na vijana wa Gen Z kwa majuma matatu sasa.
We consider this to be Kenya's last best chance. The youth have given our country our last best chance. We either seize it and swim with it by implementing all their demands, or we ignore it and sink the country altogether.
ODM imesema ahadi yake ya kutumia ushuru wa Wakenya kuwatumikia Wakenya utaanza na mchakato wa kuwatimua wabunge 6 wa ODM katika maeneo bunge yao, wabunge ambao walisema ndio kwa mswada tata uliokuwa ukipingwa na Wakenya.
That ODM shall initiate and lead recall processes in the following constituencies in light of the current office holders' repeated violation of their sacred oath and the wishes of their electorate.
Kwa maana hiyo, wabunge Elisha Ocheng sehemu ya Gem, Gideon Ochanda sehemu ya Bongo, Memusi Kanchory Kajiado ya Kati, Bernard Shinali Ikolomani, Emmanuel Wangwe na Vukolo na Caroli Omondi Suba ya Kusini, Chao Kimotoni. Kuongezea, ODM imetangaza kuwaunga mkono kikamilifu wanaotaka kuleta mageuzi ya haki kwa taifa hili. Hemed Abdallah, NTV Nairobi.